Nyota wa mziki Diamond akiwa Mbeya kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM ameendeleza kusisitiza katika kile ambacho alikuwa anakizungumza kwa siku za hivi karibuni. Tunafahamu clip ya kwanza kabisa ilionekana akiwa yeye, Ommy Dimpoz, Marioo pamoja na Jux, akiwaasa watu kwamba yo, mnatakiwa mfanye kazi kwenye haya maisha bana, hutakiwi tu kulaumu serikali, lakini pia na wewe you have to work out, si ndio? Yani lazima ufanye kazi ili uweze kutoboa katika haya maisha. Sasa jana pia akaandika para kadhaa, naweza kusema ni kitabu ama ni nini, aliandika maelezo mengi sana. Kama mtu ambaye hujatazama ujumbe bana, kwenye post hapa nyuma niukekea pia katika YouTube ya Bongo Plus TV. Ukishuka hapo chini utaangalia nimesoma barua zote ambazo Diamond alikuwa ameziandika siku ya jana. Ameeleza mambo mengi sana. In case kama ukuzitazama, shuka hapo chini zitazame. Sasa leo pia akiwa Mbeya amezungumza mengine tena, akiwa kwenye stage, na ukitazama hii video alikuwa na msanii Rayvanny, akanazungumza kwamba Rayvanny ni mfano wa watu ambao wametoboa katika haya maisha kwa kujituma katika kazi. Akaanza kumpa shout out kwa maana ya Rayvanny kwamba ndo msanii ambaye sasa hivi anaongoza kwa numbers YouTube pamoja na Spotify, anamzidi mpaka yeye mwenyewe sometimes, si ndio? Lakini yote hii imetokana na namna yeye ambavyo amejituma katika kazi. Kwa akaanza kuwasisitiza tena watu, jamani, fanyeni kazi bana kwenye haya maisha ili uweze kutoboa bana, punguza kuongea, usisikilize watu wanazungumza nini, lakini mwisho wa siku you have to work. Yani unatakiwa kufanya kazi, you have to work to work to work, si ndio? Hebu msikilize kile ambacho alikuwa anakizungumza hapa Diamond, alafu niambie na wewe unadhani kile ambacho Diamond ameendelea kukisimamia kwa maana msimamo wake yuko sahihi ama anazingua. Nimeona kwenye hichi pia watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanasema kwamba yo mchizi anachokizungumza bana yuko sahihi, na kuna wale ambao wanaona kama mbona kama tutea miayusho hivi, kuna vitu ambavyo sisi tunavyo serious, alafu yeye anaona kama mwenetu kama kala mlungula hivi kwa anatusaliti wengine, si ndio? Naambia katika sehemu ya comment na msikiliza kile ambacho Diamond anakizungumza, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Bongo Plus TV, huyu hapa Diamond.
Niwaambie kitu kimoja Mbeya. Niwaambie kitu kimoja. Miongoni mwa wasanii ambao wanatoka hapa ambao wanaleta heshima kubwa Mbeya, huyu bwana anaitwa Rayvanny Boy. Rayvanny Boy, kwanza usiende kutazama namba zake sasa hivi za YouTube. Umeshaenda kutazama namba zake za Spotify. Umeenda kutazama show zake na feature zake. Hii ndio definition ya kwamba tunataka Watanzania tufanye kazi, tunataka watu wapige hatua, ndio anachokifanya bwana Rayvanny. Tunaona anapambana na anafika mbali. Na mimi naamini nikiwaangalia hapa watu, naona kabisa kuna watu yani baadaye watakuwa matajiri sana. Sinajua na Mbeya nyie, kwa namna mambo yanavyoenda, naona kabisa hapa nikiangalia kuna kina Rayvanny wengi. Kama unaamini utafanikiwa kesho, weka mikono miwili juu. Kama unaamini kesho ni yako hivi.
Weka mkono mmoja hivi, weka mkono mmoja hivi. Kama unaamini wewe ni tajiri wa kesho, weka mkono mmoja hivi, weka mkono mmoja hivi,
Yes. Weka mkono hivi. Alafu peleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia.
kulia, kushoto, kushoto.
Give it my brother. I love you so much.
Thanks a lot Simba.
I'm proud of you, my brother.
Niambie kitu cha mwisho tu Simba, ukiachana kwamba kuna next level, nataka pia Wasafi, wasanii wengine kutoka Mbeya wasajiliwe. Au sio? Au sio?
So,
Kwa hiyo wanangu wa Mbeya msijali, Simba yuko hapa.
sasa tuambie kweli kwamba Rayvanny Boy anasema kwamba hapa Mbeya tuseme na watu wengine. Kwani kuna wasanii wakali Mbeya pia bado wapo? Wasanii bado wapo, si ndio? Basi kama wapo tuwasaini. What is that? Rayvanny Boy, asante sana.
Bana Mbeya, hatuwezi kuondoka kinyonge bila kupiga.